Mbona nashindwa kukuelewa wewe?
NIMERUDI, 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 NIMERUDI.
Na baada ya kumuua alirudi duniani kutaka kulipiza kisasi. Na hiyo ndo sababu ya nyinyi kutoka kijijini kuja mjini. Mkazani kwamba mambo yataishia hapa, lakini kiuhalisia mambo bado yanaendelea. Nafsi ya chini ya pua bado inaendeleza kulipa kisasi chake, na anayefanya hayo yote ni mume wako.
Mume wangu? Unamaanisha Mwanji?
Ndiyo
Bibi, hii inawezekanaje? Ninachojua mimi, mume wangu hajawahi kuwa na nguvu za kichawi. Na hiyo nafsi unayoisema kama kweli inamtumia, yaani anajuaje na asiniambie? Tumetoka kijijini, tumekuja mjini. Ina maana alikuwa anajua yote haya. Mimi nilikuwa sijui kitu na hajawahi kuniambia. Mbona hivi mambo zinanichanganya bibi?
binti yangu, mume wako hajui chochote kile. Yeye hutumika tu. Nafsi ya mkweo huwa inamuingia bila yeye mwenyewe kujua na kutenda mambo yote ambayo yanatokea, kuua watu, na watu wanaowaua ni wale ambao walimuua yeye. Hivyo analipiza tu kisasi chake. Lakini usijali binti yangu, kila kitu kitakuwa sawa. Kama nilivyokuahidi, nitakuwa nyuma yako kila hatua, sitokuacha mwenyewe. Nitahakikisha usalama wako na kiumbe chako tumboni. Kwa heri binti yangu.
We bibi, bibi, nieleweshe basi nielewe.
Migili, vipi mbona sikuelewi? Umekuwa bubu tangia lini? Tindo! We Tindo! Njoo uone.
Kuna nini? Wewe Mbigili, acha basi masiara na wewe.
Sikia. Inawezekana huyu ni yule mbibi alimfanya kuwa bubu. Au unaonaje?
Oya, kuwa serious basi mwanangu, na wewe siuongee tu sasa. Ah. Oya. Nini sasa, hebu tuambie kuna shida gani sasa mpaka wewe?
Na matako tena yameingiamo? Mbona simuelewi? Kwa alimfanyia hivyo alikuwa na matako?
Yaani unataka kuniambia kwamba mwanamke mwenye makalio ndo amekufanya uwe bubu? Ah. Kwa kweli mjini pananifanya nimkumbuke mama yangu kijijini. Unajua mpaka nimemiss mama yangu Sabina kwa sababu ya hivi vitimbi vya huku mjini. Sasa nisikilize kwa makini. Huyo mwanamke aliyekufanya hivyo, siku nikimweka kwenye T3 nitampiga swi, alafu ndo nimpe adhabu. Anawezaje kukufanya uwe bubu familia? Hebu twendeni ndani kwanza tukafanye kitu hapo.
Pole sana mjukuu wangu, usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Huyu mdogo wako wachawi wamechukua roho yake, kwa hiyo hapa wameacha mwili tu, ndio maana unadhani kama amekufa, lakini kiuhalisia hajafa. Na kwa kuwa mimi ni bibi wa wote, bibi wa wanyonge, sina budi kukusaidia.
Naomba unisaidie sana bibi, maana umekuwa msaada wangu mkubwa sana. Umenisaidia mwanangu pale alipopotea. Tafadhali bibi, naomba unisaidie mdogo wangu amke hapa na kuomba. Asante sana bibi, nakushukuru kwa yote ambayo unanitendea mpaka leo. Najua sina cha kukulipa, lakini Mungu atakulipa kwa yote ambayo unanitendea.
Usijali binti yangu, mimi huwa namsaidia kila mtu mwenye matatizo. Na kuhusu kunilipa, mimi sifanyi msaada kwa sababu ya kulipwa. Nafanya msaada kwa sababu Mungu amenipa hizi nguvu bure kabisa. Hivyo siwezi kutumia nguvu hii kama ndo sehemu ya kuniingizia kipato na kusaidia kutoka moyoni, na nitaendelea kukusaidia siku zote. Naomba ujue tu kwamba kila unachokifanya, kila ulipo, mimi nitakuwa nipo nyuma yako kwa ajili ya kukulinda. Muwe na siku njema.
Unaonekana wewe ndiye bingwa wa kusaidia watu sana, ndiye bingwa mama huruma, bibi huruma, unaoharibu mitego ambayo sisi tumeitega. Sasa nitakuonyesha mimi ndiyo kiboko yako na utanijua mimi ni nani.
Dada samahani.
Bila samahani. Vipi? Kwema?
Kwema dada. Samahani kama vile nimekufananisha.
Umenifananisha na nani labda? Maana mimi ndo kwanza leo nakuona.
Naitwa Lisa. Nimetokea kijiji cha Nyamilangano ambacho watu wengi sana wanakikimbia kwa sababu ya uchawi, na mimi ni miongoni mwao niliokimbilia kuja mjini. Bila shaka wewe ni Wendi.
Ndiyo, mimi ni Wendi. Lakini wewe ni mtoto wa nani?
Mimi ni mtoto wa Ezekieli aliyofariki miaka kadhaa iliyopita.
Oh, nimekukumbuka. Kwa hiyo unataka kuniambia watu wote waliondoka pale kijijini baada ya watu wengi sana kufa?
Ndiyo. Baada ya wewe kuondoka na Mwanji pamoja na Lisha na Kidunga, taarifa zilitapakaa na watu wakaanza kuuawa ovyo ovyo. Uwe una hatia, uwe huna hatia, lazima ufe. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu tulipata bahati. Kuna mdada mmoja alitupigia simu ambaye anaitwa Shangazi, akatuambia kuwa mjini kuna kazi.
Lakini kwa bahati mbaya tulifika mjini tukaibiwa kila kitu.
Pole sana. Basi twende kwangu. Twende.
Kweli.
Hivi dada, ni nini kilitokea? Na kwa nini yule bibi aliniamsha? Na baada ya kuniamsha nikakuta wewe unalia. Alafu pia yule bibi ni nani?
Vipi? Mbona mnazungumza huku mmefunga mlango? Mnataka kutoka?
Shikamoo shemeji.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Alafu mbona mpo katika hali hiyo? Njaa zinawauma au?
Hapana mume wangu, kuna changamoto kidogo.
Sawa.
Mume wangu, hivi unajua wewe ni mtu wa kupuuzia puuzia sana mambo. Yaani leo mume wangu, unajua kama ungekuta hapa msiba?
Msiba?
Ndiyo.
Unamaanisha nini kuongea msiba?
Leo mdogo wangu alidondoka hapa, hata sijui sababu ni nini.
Mdogo wako huyu huyu shemeji huyu?
Ndiyo. Na baada ya kudondoka kila kitu chake kikasimama, yaani nikawa sisikia hata pumzi yake. Na mimi akili yangu kapelekea moja kwa moja ameshakufa mdogo wangu. Lakini ni Mungu tu akatokea yule bibi ambaye alitokea kipindi kile nimepoteza mtoto wangu.
Mke wangu, umezungumza swala kuhusu bibi. Jana nilikuwa na harakati zangu, yule bibi alinitokea na kaniambia habari za kuhusu mtoto. Lakini sasa nilibaki najiuliza, huyu bibi haya mambo yote ameyajuaje na anatokea wapi? Mke wangu, hapo sasa nimeanza kuamini tuna vita kubwa sana kuhusu mtoto wetu. Inabidi kweli tumkinge ili tuweze kumlinda, la sivyo kweli mtoto wetu atapotea. Lakini mke wangu, cha kufanya, hebu niachie mimi, najua nitalisolve vipi hili swala. Sawa?
Sawa. Lakini mume wangu, jitahidi sana kushughulikia hili swala, usilipuuzie.
Usijali mke wangu.
We bibi, inakuwaje tena leo eh? Alafu kwa nini unatokea kukuvizia vizia kama mtu ambaye unamvizia mtu aliyeiba? Imekaaje hii? Toka ile siku iliyonitokea ukanielezea kwamba wewe unanifahamu mimi vizuri pamoja na familia yangu, sikukuona tena. Zaidi tu nilipofika nyumbani niliambiwa na mke wangu kwamba wewe uliweza kumsaidia wakati amepata tatizo la tumbo lake. Sasa najiuliza, kwa nini umekuwa ukifuatilia familia yetu? Kwa nini unatokea katika mazingira ambayo mtu hategemei? Kwa nini unakuja kama mzimu? Usije kawaida kama binadamu wengine, kama kweli unatufahamu sisi. Hatujui unakaa wapi, hatujui wewe ni nani, lakini umekuwa ukifuatilia sana nyendo zetu sisi. Imekaaje hii? Mimi hapa sielewi. Labda leo nataka unieleweshe Ni kwa nini unatokea kama mzimu? Ni kwa nini unasema unatufahamu sisi vizuri hali ya kuwa sisi hatukufahamu?
Usijali, mimi ni mtu ambaye natoa misaada, lakini kwenu nitatoa zaidi ya msaada, kwa sababu nyie ni familia yangu.
Zaidi ya msaada? Kivipi hapo? Mbona sijaelewa. Kwa nini sisi?
Lakini ni historia ndefu sana ya kukuelewesha mpaka ukanielewa hichi ninachokiongea hapa. Ila kwa sasa hivi nina shida na baba yako ambaye nilikwambia yupo ndani yako. Nina maongezi naye. Baada ya kumalizana naye ndio nitakufuata na wewe kukwambia kila kitu kuhusu mimi na wewe. Kwa sasa hivi huwezi kunielewa kabisa. Kama nilivyokuambia, huwezi kunielewa.
We bibi, mbona kama umechanganyikiwa? Eh? Yaani unajua mimi nashindwa kukuelewa. Unachanganya mada kila wakati. Yaani kila tukikutana unakuja na jipya. Aya, baba yangu yuko wapi hapa? Huyo baba yangu naye muongelea hapa yuko wapi? Mbona nashindwa kukuelewa wewe?